Katika kituo cha Coast Neurology, Mombasa, Samuel Mundia na wagonjwa wengine wa Parkinson wanahudhuria tiba ya ushauri nasaha kila mwezi. Samuel alianza kuhisi maumivu ya kifuani aliyoamini ni kiungulia, lakini hali yake ikaendelea kudhoofika na kupelekea maumivu mikononi, kupoteza nguvu za kutembea na mwili kuanza kutetemeka. Wengine walidhani alikuwa amelewa kutokana na kutetereka huko. Aliendelea kutafuta usaidizi kuhusu hali yake katika hospitali mbalimbali.
Nilipoenda Makadara, niambia nipige picha CT scan, napigwa, niandikiwa madawa, baadaye niambia nipige tena picha ya kichwa.
Hata hivyo, baadhi ya watu wenye dalili za ugonjwa huu hukimbilia kujiuguza kienyeji wakiamini kuwa ni jambo la kishirikina. Ukweli ni kwamba Parkinson ni ugonjwa unaoathiri mfumo wa neva katika ubongo na kusababisha harakati zisizothibitika kama vile kutetemeka, kukakamaa kwa misuli na ugumu wa kusawazisha mwili.
Mara nyingi sana itashika watu wa miaka labda 50 kuendelea, kama records inaonyesha kama 1% ya watu ambao wana miaka 60 na zaidi wanapatwa na ugonjwa wa Parkinson. Alafu tena vile miaka inaenda ikiongezeka ndio urahisi kupata hiyo ugonjwa. Na zaidi hatujui ni nini inasababisha watu mishipa zao za nafsi inaanza kuisha nguvu. Lakini tunajua kikundi kidogo watu wanazaliwa nao katika ukoo, inakuja katika ukoo. Sasa utapata katika hiyo familia kuna wengine wana ugonjwa wa Parkinson, lakini wachache.
Dalili za ugonjwa wa Parkinson huanza polepole na kuwa mbaya zaidi kadri muda unavyosonga na kusababisha ugumu wa kutembea, kuzungumza na mabadiliko ya kiakili na kitabia. Wagonjwa pia hukumbana na mfadhaiko, shida za usingizi, uchovu na kusahau mambo.
Tofauti ya hii na stroke ni stroke inakuja ghafla. Sasa ghafla unaona mtu hana nguvu upande mmoja ama kitu kama hiyo. Lakini hiyo inakuja polepole sana, polepole polepole polepole, unaona uso wa mtu umegeuka. Zamani ilikuwa na expression, anaweza tabasamu, anaweza cheka, lakini sasa unaanza kuona ni kama uso wake uko stiff. Alafu polepole unaanza kuona anaanza kutetemeka zaidi. Kama ni Parkinson's disease inaanzia upande mmoja, alafu baada ya miaka kadhaa ina progress inaenda upande ule mwingine.
Ingawa hakuna tiba kamili, dawa, upasuaji na tiba nyingine za ziada zinaweza kusaidia kupunguza dalili na kuboresha maisha ya wagonjwa kama Samuel.